Me again, niende tena moyoni kwako nipate tena. Nimechoka kulia peke yangu. Baby, love me again.
Hadi sasa hivi tuseme kwamba hatuna msaada tena na Sandra, kwa sababu haya yote yanayoendelea anayataka mwenyewe, siri anayo, anafahamu kila kitu. Eti imagine unakuwa na mashaka na mtu kama Suzy, kweli kitu hichi kinawezekana? Yaani unafahamu kabisa Suzy roho yake ni mbaya tena mbaya sana. Sasa inakuwaje siri zake unazo na bado unaendelea kuogopa ogopa? Unaogopa nini sasa, kitu ambacho cha kufanya uogope? Angalia sasa, officially Suzy ameingia kubadilisha dawa zake za moyo na ameweza kusikia siri yake nzito ambayo ipo, na pia anaenda kuvumbua siri yake. Sasa mateso ambayo alikuwa anapitia mwanzoni sasa hivi yaweza kuwa mateso makubwa zaidi ya yale alikuwa anapitia mwanzoni, kwa kuwa tayari Suzy anafahamu udhaifu wake ni kwamba ana matatizo ya moyo. Sasa kama ana matatizo ya moyo na hataki kumwambia mtu yeyote, na Suzy pekee ndo anayefahamu na yule daktari, na Suzy kaenda kubadilisha zile dawa, imagine nini kinatokea. Hem, kabla ya kuendelea sana, niambie wewe kama ukipata nafasi ya kuzungumza na Sandra sasa hivi unamshauri nini? Hebu mwambie Sandra kupitia comment section hapo. Lakini kabla hujaenda kwenye comment section hapo, hebu tumia sekunde chache tu kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, ili mradi uendelee kutupa support zaidi ya kukuletea recap pamoja na uchambuzi wa kina zaidi kuhusiana na hii tamthilia inaendelea Love Me Again. Sasa Suzy anaenda kufaulu ama Sandra atakuja na comeback? Hebu niandikie kupitia comment section hapo, mshauri chochote kile Sandra, ili mradi mambo yaweze kwenda poa zaidi. Hii ni Bongo Recap. Mambo yamezidi kuwa ya moto zaidi kwa hiki ambacho kinaendelea. Naomi bana ameamua kucheza pata potea, kaamua kuingia kwenye mkenge ambao ni wa ajabu sana. Mr. Tano alishakwambia mimi sitaki kabisa mtu aweze kunichezea kwenye maisha yangu, na kama ukijaribu kufanya hivyo basi utakuwa umepoteza maisha yako. Lakini naona kama Naomi amemuini hivi, just imagine anavyoigiza kuumwa tumbo, hali ya kuwa hakuumwa tumbo wala nini, ni vile tu maigizo ambayo aliweza kuyafanya na akafanikisha kurudishwa ndani tena, na Mr. Tano aliweza kuhangaika hadi akampigia daktari aje pale pale. Sasa kama ameweza kuperform hiyo trick, Mr. Tano atatoboa kweli? Na tuseme kwamba Mr. Tano sasa hivi kama kupenda, aisee, amependa sana tena sana tu, kwa sababu kila ambacho Naomi anakohoa Mr. Tano yumo, elelelele, Mr. Tano yumo, kwa maana ameshindwa kabisa kuweza kuchingana na huyu bidada. Naomi ameweza kumshika kunako, lakini kinachomkosti zaidi Naomi ni ule uhusiano ambao anao kwa sasa hivi. Anashindwa kabisa kuvuja lile penzi la mwanzo ili mradi mambo yaweze kuendelea. Kama akiendelea kufosi hivi, basi itakuwa hatari zaidi kwake, ataweza kupoteza kila kitu kwa Mr. Tano pia na kwa yule mshikaji, kwa sababu mshikaji sasa hivi anachofanya ni kumkomesha tu baada ya kuweza kumlia pesa zake bure bure. So Naomi inabidi awe makini sana tena sana, kwa sababu kitu kinachoendelea sasa hivi ni danger kiasi kwamba anaweza kaingia kwenye mkenge mbaya sana tena sana. Sasa upande wa Suzy huku bana, ameshaambiwa ukweli wote ambao unaendelea. Sema Suzy ana shape. Okay. Upande wa Suzy huku bana, kinachoendelea ni kwamba kile kitu ambacho kipo, Mr. King anaamua kumweleza ukweli wote kwamba yeye ndo anajua siri ambayo ameweza kuifanya Suzy na ile siri ambayo ameweza kuifanya kuhusiana na kumuua Tina. Ana ushahidi wote kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kwa hivyo kama Suzy hataweza kueleza ukweli kitu ambacho kinaendelea, basi itakuwa ni hatari zaidi kwake, na hivyo inabidi atarajie ugeni mpya kuanzia sasa ambao utakao kuja kuweza kumwelekeza na kuja kumpa taarifa kwa kile kitu ambacho amekifanya. Sasa Suzy yupo kwenye majanga mazito zaidi kwa kuwa tayari siri ambazo zilikuwepo na Mr. King ameweza kusema kwamba yuko tayari kulipiza kisasi kwa namna yote ile, kwa sababu amekubali kuwa mbaya kwa muda mrefu na ameumia sana kuweza kuharibika kwa penzi lake yeye pamoja na Winnie. Just imagine King alivyokuwa anajipigia mipasi kwa Winnie, alafu sasa hivi from nowhere tu Suzy anakuja anaharibu penzi lake. Hivi ungekuwa wewe ndo King, ungemwacha salama kweli Suzy au ndo ungemlipua kabisa kabisa kabisa? Hebu niandikie kupitia comment section hapo, lakini kabla uende kwenye comment section hapo, basi tumia sekunde chache tu kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe ili mradi mambo yaweze kwenda poa zaidi. Hii ni Bongo Recap.
Sasa hivi Sandra ana shida gani? Ngoja kwanza nizungumze na mashabiki wa Sandra kabla ya kuzungumza na Sandra mwenyewe. Sandra anachokifanya sasa hivi ni nini hasa? Yaani kinamfanya asieleweke kwenye maisha yake na kila kitu ambacho anakifanya. Kama issue ya kujua siri za huyu bidada Winnie, huyu bidada Suzy anazijua zote. Sasa hivi tena kaletwa na nyingine mama mdogo kwamba yeye ndo kamuua. Unakuwaje na mashaka na mtu kama Suzy? Kama Suzy umeshapewa taarifa zake zote hivyo, kwa nini usiende kumlipua tu polisi wapi huko kamlipua? Bado naye ana rekodi zake kuhusiana na kuweza kuharibu mimba yake, bado ana rekodi za kutaka kumuua, bado ana rekodi nyingi na bado zingine hata hajaambiwa. Lakini hizo alizozijua tu hataki kuzieleza. Kwa nini sasa? Na kila siku Suzy akipata nafasi anamtandika. Hadi sasa hivi Suzy anaongoza kwa pointi nyingi zaidi, kwa sababu yeye Suzy ni mtu wa kufanya maamuzi. Na hapa ndio itakuja sasa ile faida ya mtu kufanya maamuzi. Anafikiria jambo likija hapo hapo anachukua action, hana muda wa kuremba. Sasa Team Sandra, nataka nizungumze na nyie kwenye comment section hapo. Hivi nyie kama Team Sandra mnamuombea nini Sandra? Afanikiwe au mmeshakata naye tamaa? Kwa sababu kila siku naona anaingia kwenye mkenge ule ule. Ngoja leo tuzungumze naye kwa mara ya mwisho. Asipoeleweka tunamwachana naye, maana anajiamulia sana mambo. Niandike kupitia comment section hapo, lakini kabla hujaenda subscribe and then tuende kwenye comment section hapo. Alafu mchane Sandra, mwambie Sandra aache ujinga, mwambie Sandra afanye tukio, kwa sababu kila siku Winnie anachukua pointi kwake. Kwa nini yeye asiamue kuchukua pointi? Hiki ambacho kinaendelea, Sandra anatukostisha sana sisi ambao tunamsupport na sisi ambao tunamuombea kila kitu kiweze kwenda sawa. Sasa kama kawaida Mr Plan, mimi namuita genius wa kila kitu. Mimi namuita Suzy bana. Namkubali sana kwa sababu ana action kali. Yaani yeye akiwaza chochote anaenda anafanya. Achana na masuala ya Sandra, anawaza kitu alafu bado anaendelea kufikiria kufanya maamuzi. Mtu mzuri zaidi anafanya maamuzi. Sasa itakuja inategemeana maamuzi ambayo anafanya yatakuwa mazuri ama maamuzi anayofanya yatakuwa mabaya. Suzy nampenda kwa sababu anafanya maamuzi, lakini Suzy pia simpendi kwa sababu anafanya maamuzi ambayo sio sahihi. Japo akipanga jambo lake kweli linatimia. Hapa anapanga plani zake za kwenda kumaliza moja kwa moja Sandra, kumuua kabisa. Imagine amepanga zake kisu, kapanga staili nyingine. Je, aende amnyonge au amchome kisu? Lakini sasa baada ya kwenda kupanga mipango yake yote, anakuja kusikia siri nzito ambayo ipo kuhusiana na Sandra, kwamba Sandra ana matatizo ya moyo na Sandra ana ugonjwa wa moyo na anatumia dawa, na hizo dawa ndio zinampelekea yeye kuweza kutibu ugonjwa wake wa moyo. Sasa Suzy alisikia tu kwamba ana ugonjwa na dawa anatumia na anaomba sana aweze kutumia sindano. Sasa Suzy akajiuliza anaumwa ugonjwa gani ambao anauficha huyu? Moja kwa moja akaingia ndani kwake, chumbani kwake, akatafuta zile dawa. Bahati nzuri akazipata moja kwa moja. Si unajua tena Suzy mtu wa magendo bana. Akachukua zile dawa akapeleka kwa daktari wake, akamwambia bana, hizi dawa zinahusu watu wanaoumwa moyo. Kwa maana direct Suzy ameshafahamu siri ambayo iko inaendelea kwa upande wa Sandra. Kwa maana anafahamu sasa hivi Sandra anaumwa ugonjwa wa moyo. Sasa ameficha siri kwa muda mrefu, alafu siri inakuja kuonekana ghafla binivuto. Ghafla binivuto. Kirahisi sana. Na hiki ambacho kinapelekea hapa yote asingetokea kama tu Sandra angeamua kuripoti na kutoa taarifa halisi kwa kile ambacho kinaendelea kwa upande wa Suzy. Sasa wewe kama shabiki wa Sandra, wewe unamwombea sana Sandra, hemu mchambe hapo Sandra kwanza, maana naye anajiamulia mno mambo. Si kila siku tunamuombea yeye, bado anakengeuka nenda mbali zaidi. Kama ukipata nafasi ya kukutana na Sandra utamwambia nini? Mimi sina la ziada kwa sasa, lakini kabla hujaondoka, tumia sekunde chache tu kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe ili mambo yaweze kwenda poa zaidi. Hii ni Bongo Recap.
Love me again, niende tena moyoni kwako nipate tena. Nimechoka kulia peke yangu.
Hadi sasa hivi tuseme kwamba hatuna msaada tena na Sandra, kwa sababu haya yote yanayoendelea anayataka mwenyewe, siri anayo, anafahamu kila kitu. Eti imagine unakuwa na mashaka na mtu kama Suzy, kweli kitu hichi kinawezekana? Yaani unafahamu kabisa Suzy roho yake ni mbaya, tena mbaya sana. Sasa inakuwaje siri zake unazo na bado unaendelea kuogopa ogopa? Unaogopa nini sasa, kitu ambacho cha kufanya uogope? Angalia sasa, officially Suzy ameingia kubadilisha dawa zake za moyo na ameweza kusikia siri yake nzito ambayo ipo, na pia anaenda kuvumbua siri yake. Sasa mateso ambayo alikuwa anapitia mwanzoni sasa hivi yaweza kuwa mateso makubwa zaidi ya yale alikuwa anapitia mwanzoni, kwa kuwa tayari Suzy anafahamu udhaifu wake ni kwamba ana matatizo ya moyo. Sasa Sasa kama ana matatizo ya moyo na hataki kumwambia mtu yeyote, na Suzy pekee ndo anayefahamu na yule daktari, na Suzy kaenda kubadilisha zile dawa, imagine nini kinatokea. Hebu kabla ya kuendelea sana, niambie wewe kama ukipata nafasi ya kuzungumza na Sandra sasa hivi unamshauri nini? Hebu mwambie Sandra kupitia comment section hapo. Lakini kabla hujaenda kwenye comment section hapo, hebu tumia sekunde chache tu kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, ili mradi uendelee kutupa support zaidi ya kukuletea recap pamoja na uchambuzi wa kina zaidi kuhusiana na hii tamthilia inaendelea Love Me Again. Sasa Suzy anaenda kufaulu ama Sandra atakuja na comeback? Hebu niandikie kupitia comment section hapo, mshauri chochote kile Sandra, ili mradi mambo yaweze kwenda poa zaidi. Hii ni Bongo Recap. Mambo yamezidi kuwa ya moto zaidi kwa hiki ambacho kinaendelea. Naomi bana ameamua kucheza pata potea, kaamua kuingia kwenye mkenge ambao ni wa ajabu sana. Mr. Tano alishakwambia mimi sitaki kabisa mtu aweze kunichezea kwenye maisha yangu, na kama ukijaribu kufanya hivyo basi utakuwa umepoteza maisha yako. Lakini naona kama Naomi amemuini hivi, just imagine anavyoigiza kuumwa tumbo, hali ya kuwa hakuumwa tumbo wala nini, ni vile tu maigizo ambayo aliweza kuyafanya na akafanikisha kurudishwa ndani tena, na Mr. Tano aliweza kuhangaika hadi akampigia daktari aje pale pale. Sasa kama ameweza kuperform hiyo trick, Mr. Tano atatoboa kweli? Na tuseme kwamba Mr. Tano sasa hivi kama kupenda, aisee, amependa sana tena sana tu, kwa sababu kila ambacho Naomi anakohoa Mr. Tano yumo, elelelele, Mr. Tano yumo, kwa maana ameshindwa kabisa kuweza kuchengana na huyu bidada. Naomi ameweza kumshika kunako, lakini kinachomkosti zaidi Naomi ni ule uhusiano ambao anao kwa sasa hivi. Anashindwa kabisa kuvuja lile penzi la mwanzo ili mradi mambo yaweze kuendelea. Kama akiendelea kufosi hivi, basi itakuwa hatari zaidi kwake, ataweza kupoteza kila kitu kwa Mr. Tano pia na kwa yule mshikaji, kwa sababu mshikaji sasa hivi anachofanya ni kumkomesha tu baada ya kuweza kumlia pesa zake bure bure. So Naomi inabidi awe makini sana tena sana, kwa sababu kitu kinachoendelea sasa hivi ni danger kiasi kwamba anaweza kaingia kwenye mkenge mbaya sana tena sana. Sasa upande wa Suzy huku bana, ameshaambiwa ukweli wote ambao unaendelea. Sema Suzy ana shape. Okay. Upande wa Suzy huku bana, kinachoendelea ni kwamba kile kitu ambacho kipo, Mr. King anaamua kumweleza ukweli wote kwamba yeye ndo anajua siri ambayo ameweza kuifanya Suzy na ile siri ambayo ameweza kuifanya kuhusiana na kumuua Tina. Ana ushahidi wote kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kwa hivyo kama Suzy hataweza kueleza ukweli kitu ambacho kinaendelea, basi itakuwa ni hatari zaidi kwake, na hivyo inabidi atarajie ugeni mpya kuanzia sasa ambao utakao kuja kuweza kumwelekeza na kuja kumpa taarifa kwa kile kitu ambacho amekifanya. Sasa Suzy yupo kwenye majanga mazito zaidi kwa kuwa tayari siri ambazo zilikuwepo na Mr. King ameweza kusema kwamba yuko tayari kulipiza kisasi kwa namna yote ile, kwa sababu amekubali kuwa mbaya kwa muda mrefu na ameumia sana kuweza kuharibika kwa penzi lake yeye pamoja na Winnie. Just imagine King alivyokuwa anajipigia mipasi kwa Winnie, alafu sasa hivi from nowhere tu Suzy anakuja anaharibu penzi lake. Hivi ungekuwa wewe ndo King, ungemwacha salama kweli Suzy au ndo ungemlipua kabisa kabisa kabisa? Hebu niandikie kupitia comment section hapo, lakini kabla uende kwenye comment section hapo, basi tumia sekunde chache tu kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe ili mradi mambo yaweze kwenda poa zaidi. Hii ni Bongo Recap. Sasa hivi Sandra ana shida gani? Ngoja kwanza nizungumze na mashabiki wa Sandra kabla ya kuzungumza na Sandra mwenyewe. Sandra anachokifanya sasa hivi ni nini hasa? Yaani kinamfanya asieleweke kwenye maisha yake na kila kitu ambacho anakifanya. Kama issue ya kujua siri za huyu bidada Winnie, huyu bidada Suzy anazijua zote. Sasa hivi tena kaletwa na nyingine mama mdogo kwamba yeye ndo kamuua. Unakuwaje na mashaka na mtu kama Suzy? Kama Suzy umeshapewa taarifa zake zote hivyo, kwa nini usiende kumlipua tu polisi wapi huko kamlipua? Bado naye ana rekodi zake kuhusiana na kuweza kuharibu mimba yake, bado ana rekodi za kutaka kumuua, bado ana rekodi nyingi na bado zingine hata hajaambiwa, lakini hizo alizozijua tu hataki kuzieleza. Kwa nini sasa? Na kila siku Suzy akipata nafasi anamtandika. Hadi sasa hivi Suzy anaongoza kwa pointi nyingi zaidi, kwa sababu yeye Suzy ni mtu wa kufanya maamuzi, na hapa ndio itakuja sasa ile faida ya mtu kufanya maamuzi. Anafikiria jambo likija hapo hapo anachukua action, hana muda wa kuremba. Sasa Team Sandra, nataka nizungumze na nyie kwenye comment section hapo. Hivi nyie kama Team Sandra mnamuombea nini Sandra? Afanikiwe au mmeshakata naye tamaa? Kwa sababu kila siku naona anaingia kwenye mkenge ule ule. Hem, Ngoja leo tuzungumze naye kwa mara ya mwisho. Asipoeleweka tunamwachana naye, maana anajiamulia sana mambo. Niandike kupitia comment section hapo, lakini kabla hujaenda subscribe and then tuende kwenye comment section hapo. Alafu mchane Sandra, mwambie Sandra aache ujinga, mwambie Sandra afanye tukio, kwa sababu kila siku Winnie anachukua pointi kwake. Kwa nini yeye asiamue kuchukua pointi? Hiki ambacho kinaendelea, Sandra anatukostisha sana sisi ambao tunamsupport na sisi ambao tunamuombea kila kitu kiweze kwenda sawa. Sasa kama kawaida, Mr. Plan mimi namuita genius wa kila kitu. Mimi namuita Suzy bana. Namkubali sana kwa sababu ana action kali. Yaani yeye akiwaza chochote anaenda anafanya. Achana na masuala ya Sandra, anawaza kitu alafu bado anaendelea kufikiria kufanya maamuzi. Mtu mzuri zaidi anafanya maamuzi. Sasa itakuja inategemeana maamuzi ambayo anafanya yatakuwa mazuri ama maamuzi anayofanya yatakuwa mabaya. Suzy nampenda kwa sababu anafanya maamuzi, lakini Suzy pia simpendi kwa sababu anafanya maamuzi ambayo sio sahihi. Japo akipanga jambo lake kweli linatimia. Hapa anapanga plani zake za kwenda kummaliza moja kwa moja Sandra, kumuua kabisa. Imagine amepanga zake kisu, kapanga staili nyingine. Je, aende amnyonge au amchome kisu? Lakini sasa baada ya kwenda kupanga mipango yake yote, anakuja kusikia siri nzito ambayo ipo kuhusiana na Sandra, kwamba Sandra ana matatizo ya moyo na Sandra ana ugonjwa wa moyo na anatumia dawa, na hizo dawa ndio zinampelekea yeye kuweza kutibu ugonjwa wake wa moyo. Sasa Suzy alisikia tu kwamba ana ugonjwa na dawa anatumia na anaomba sana aweze kutumia sindano. Sasa Suzy akajiuliza anaumwa ugonjwa gani ambao anauficha huyu? Moja kwa moja akaingia ndani kwake, chumbani kwake, akatafuta zile dawa. Bahati nzuri akazipata. Moja kwa moja, si unajua tena Suzy mtu wa magendo bana. Akachukua zile dawa akapeleka kwa daktari wake, akamwambia bana, hizi dawa zinahusu watu wanaoumwa moyo. Kwa maana direct Suzy ameshafahamu siri ambayo iko inaendelea kwa upande wa Sandra. Kwa maana anafahamu sasa hivi Sandra anaumwa ugonjwa wa moyo. Sasa ameficha siri kwa muda mrefu, alafu siri inakuja kuonekana ghafla binivuto. Ghafla binivuto. Kirahisi sana. Na hiki ambacho kinapelekea hapa yote asingetokea kama tu Sandra angeamua kuripoti na kutoa taarifa halisi kwa kile ambacho kinaendelea kwa upande wa Suzy. Sasa wewe kama shabiki wa Sandra, wewe unamwombea sana Sandra, hemu mchambe hapo Sandra kwanza, maana naye anajiamulia mno mambo. Si kila siku tunamuombea yeye, bado anakengeuka nenda mbali zaidi. Kama ukipata nafasi ya kukutana na Sandra utamwambia nini? Mimi sina la ziada kwa sasa, lakini kabla hujaondoka tumia sekunde chache tu kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe ili mambo yaweze kwenda poa zaidi. Hii ni Bongo Recap. Hadi sasa hivi tuseme kwamba hatuna msaada tena na Sandra, kwa sababu haya yote yanayoendelea anayataka mwenyewe, siri anayo, anafahamu kila kitu. Eti imagine unakuwa na mashaka na mtu kama Suzy, kweli kitu hichi kinawezekana? Yaani unafahamu kabisa Suzy roho yake ni mbaya, tena mbaya sana. Sasa inakuwaje siri zake unazo na bado unaendelea kuogopa ogopa? Unaogopa nini sasa, kitu ambacho cha kufanya uogope? Angalia sasa, officially Suzy ameingia kubadilisha dawa zake za moyo na ameweza kusikia siri yake nzito ambayo ipo, na pia anaenda kuvumbua siri yake. Sasa mateso ambayo alikuwa anapitia mwanzoni sasa hivi yaweza kuwa mateso makubwa zaidi ya yale aliyokuwa anapitia mwanzoni, kwa kuwa tayari Suzy anafahamu udhaifu wake ni kwamba ana matatizo ya moyo. Sasa kama ana matatizo ya moyo na hataki kumwambia mtu yeyote, na Suzy pekee ndo anayefahamu na yule daktari, na Suzy kaenda kubadilisha zile dawa, imagine nini kinatokea. Hebu kabla ya kuendelea sana, niambie wewe kama ukipata nafasi ya kuzungumza na Sandra sasa hivi unamshauri nini? Hebu mwambie Sandra kupitia comment section hapo. Lakini kabla hujaenda kwenye comment section hapo, hebu tumia sekunde chache tu kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, ili mradi uendelee kutupa support zaidi ya kukuletea recap pamoja na uchambuzi wa kina zaidi kuhusiana na hii tamthilia inaendelea Love Me Again. Sasa Suzy anaenda kufaulu ama Sandra atakuja na comeback? Hebu niandike kupitia comment section hapo, mshauri chochote kile Sandra, ili mradi mambo yaweze kwenda poa zaidi. Hii ni Bongo Recap. Mambo yamezidi kuwa ya moto zaidi kwa hiki ambacho kinaendelea. Naomi bana ameamua kucheza pata potea, kaamua kuingia kwenye mkenge ambao ni wa ajabu sana. Mr. Tano alishakwambia mimi sitaki kabisa mtu aweze kunichezea kwenye maisha yangu, na kama ukijaribu kufanya hivyo basi utakuwa umepoteza maisha yako. Lakini naona kama Naomi amemuini hivi, just imagine anavyoigiza kuumwa tumbo, hali ya kuwa hakuumwa tumbo wala nini, ni vile tu maigizo ambayo aliweza kuyafanya na akafanikisha kurudishwa ndani tena, na Mr. Tano aliweza kuhangaika hadi akampigia daktari aje pale pale. Sasa kama ameweza kuperform hiyo trick, Mr. Tano atatoboa kweli?
Na tuseme kwamba Mr. Tano sasa hivi kama kupenda, aisee, amependa sana tena sana tu, kwa sababu kila ambacho Naomi anakohoa Mr. Tano yumo, elelelele, Mr. Tano yumo, kwa maana ameshindwa kabisa kuweza kuchengana na huyu bidada. Naomi ameweza kumshika kunako, lakini kinachomkosti zaidi Naomi ni ule uhusiano ambao anao kwa sasa hivi. Anashindwa kabisa kuvuja lile penzi la mwanzo ili mradi mambo yaweze kuendelea. Kama akiendelea kufosi hivi, basi itakuwa hatari zaidi kwake, ataweza kupoteza kila kitu kwa Mr. Tano pia na kwa yule mshikaji, kwa sababu mshikaji sasa hivi anachofanya ni kumkomesha tu baada ya kuweza kumlia pesa zake bure bure. So Naomi inabidi awe makini sana tena sana, kwa sababu kitu kinachoendelea sasa hivi ni danger kiasi kwamba anaweza kaingia kwenye mkenge mbaya sana tena sana. Sasa upande wa Suzi huku bana ameshaambiwa ukweli wote ambao unaendelea. Ah, sema Suzi ana shepu. Okay. Upande wa Suzi huku bana, kinachoendelea ni kwamba kile kitu ambacho kipo Mr. King anaamua kumweleza ukweli wote kwamba yeye ndo anajua siri ambayo ameweza kuifanya Suzi na ile siri ambayo ameweza kuifanya kuhusiana na kumuua Tina. Ana ushahidi wote kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kwa hivyo kama Suzi hataweza kueleza ukweli kitu ambacho kinaendelea, basi itakuwa ni hatari zaidi kwake, na hivyo inabidi atarajie ugeni mpya kuanzia sasa ambao utakao kuja kuweza kumwelekeza na kuja kumpa taarifa kwa kile kitu ambacho amekifanya. Sasa Suzi yupo kwenye majanga mazito zaidi kwa kuwa tayari siri ambazo zilikuwepo na Mr. King ameweza kusema kwamba yuko tayari kulipiza kisasi kwa namna yote ile, kwa sababu amekubali kuwa mbaya kwa muda mrefu na ameumia sana kuweza kuharibika kwa penzi lake yeye pamoja na Winnie. Just imagine King alivyokuwa anajipigia mipasi kwa Winnie, alafu sasa hivi from nowhere tu Suzi anakuja anaharibu penzi lake. Hivi ungekuwa wewe ndo King, ungemwacha salama kweli Suzi au ndo ungemlipua kabisa kabisa kabisa? Hebu niandikie kupitia comment section hapo, lakini kabla uende kwenye comment section hapo, basi tumia sekunde chache tu kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe ili mradi mambo yaweze kwenda poa zaidi. Hii ni Bongo Recap. Sasa hivi Sandra ana shida gani? Ngoja kwanza nizungumze na mashabiki wa Sandra kabla ya kuzungumza na Sandra mwenyewe. Sandra anachokifanya sasa hivi ni nini hasa? Yaani kinamfanya asieleweke kwenye maisha yake na kila kitu ambacho anakifanya. Kama ishu ya kujua siri za huyu bidada Winnie, huyu bidada Suzi anazijua zote. Sasa hivi tena kaletwa na nyingine mama mdogo kwamba yeye ndo kamuua. Unakuwaje na mashaka na mtu kama Suzi? Kama Suzi umeshapewa taarifa zake zote hivyo, kwa nini usiende kumlipua tu polisi wapi huko kamlipua? Bado naye ana rekodi zake kuhusiana na kuweza kuharibu mimba yake, bado ana rekodi za kutaka kumuua, bado ana rekodi nyingi na bado zingine hata hajaambiwa, lakini hizo alizozijua tu hataki kuzieleza. Kwa nini sasa? Na kila siku Suzi akipata nafasi anamtandika. Hadi sasa hivi Suzi anaongoza kwa pointi nyingi zaidi, kwa sababu ye Suzi ni mtu wa kufanya maamuzi, na hapa ndio itakuja sasa ile faida ya mtu kufanya maamuzi. Anafikiria jambo likija hapo hapo anachukua action, hana muda wa kuremba. Sasa Team Sandra, nataka nizungumze na nyie kwenye comment section hapo. Hivi nyie kama Team Sandra mnamuombea nini Sandra? Afanikiwe au mmeshakata naye tamaa? Kwa sababu kila siku naona anaingia kwenye mkenge ule ule. Ngoja leo tuzungumze naye kwa mara ya mwisho. Asipoeleweka tunamwachana naye, maana anajiamulia.